Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji wangu, ninakusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni mimi ndugu yako mwinjilisti Imani Oscar Katana nikikukaribisha katika ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo, na tumshukuru Mungu. Twakutukuza Baba yetu wa mbinguni, Mungu uliyeko wewe usiye na mwanzo wala mwisho, wewe ni Alfa na Omega. Haleluya! Hakuna kama wewe Bwana utupendaye, ngome, msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Asante kwa ajili ya siku nyingine nzuri ambayo umetupa. Twalibariki na kulitukuza jina lako. Ni nani aliye kama wewe Baba yetu wa mbinguni? Ni nani aliye kama wewe mtakatifu? Niko ambaye niko. Ninakutukuza kwa ajili ya neno hili la leo, maana litagusa maisha yetu na kutubadilisha. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Pendwa msikilizaji, mkate wetu wa asubuhi tunaumega kutoka katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari ule wa 24 hata wa 25. Imeandikwa, kwa maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele. Na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu. Ndugu yangu mpendwa, nyaraka nyingi zilizoandikwa na mitume ziliandikwa kwa watu spesheli. Ziko nyaraka alizoziandika Paulo kwa Wakorinto, kwa Warumi. Ziko nyaraka alizoziandika kwa Tesalonike, Wakolosai na Wafilipi, na ziko nyaraka zilizoandikwa kwa watu spesheli. Huko waraka ulioandika kwa Timotheo, waraka wa kwanza na wa pili, waraka kwa Tito, Filimoni. Hizi ni nyaraka ziliandikwa na watu kwa watu fulani, lakini waraka huu wa Petro ameuandika kwa watu wote. Anasema mwili wote ni kama majani, maisha yako yote yaliyoko mwilini, mambo yote tunayoyaona mwilini ni kama majani. Mungu akikujalia mambo mazuri ya mwili, kwa habari ya magari, kwa habari ya afya, kwa habari ya mke, kwa habari ya mume, kwa habari ya ndoa, mwili wote ni kama majani. Ni kweli nyakati hizi watu wanapambana wabarikiwe, wawe na vitu hivyo, lakini ni vitu vinavyopita. Petro anaandika mwili wote ni kama majani, na fahari yake ni kama ua la majani. Haleluya, ni kama ua ya majani. Fahari yote, fahari yako, fahari ya pesa, akaunti kubwa benki, ni kama ua la majani. Mwili ni kama majani na fahari yake yote ni kama ua la majani, ni kama ua la majani. Waweza kulinga, waweza kujisikia vizuri. Wakati mwingine watu wamehubiri kuhusu pesa, wamehubiri kwa habari ya fedha, wamehubiri kwa habari ya mafanikio ya hapa duniani. Ni kweli ni mazuri, lakini ni kama ua la majani. Maandiko yanasema mwili wote ni kama majani, majani hunyauka, majani hunyauka. Ndiposa utasikia yule tajiri, yule meneja, yule mkurugenzi, yule Mkuu wa mkoa, yule mkuu wa wilaya, yule mbunge, yule waziri ameondoka, amekufa. Maana mwili wote ni kama majani na majani unyauka. Haijalishi status ulionayo iwe ni kubwa au ndogo, lakini mwili wako ni kama majani na majani huanguka, na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani huanguka, majani hunyauka na ua lake huanguka. Lakini sikiliza kinachodumu. Anasema bali neno la Mungu hudumu hata milele. Neno la Mungu hudumu hata milele. Wanadamu wanapita, wenye vyeo wanapita, wenye pesa wanapita, wenye akili wanapita, watu maarufu wanapita, lakini neno hili la uzima, neno hili la wokovu, neno hili la kuacha dhambi, neno hili la kumwamini Yesu linadumu. Ni miaka 2018 tangu Kristo alivyokufa, tangu Kristo alivyozaliwa. Neno hili halijawahi kuexpire. Neno hili liko vile vile. Neno hili hudumu hata milele. Ana heri mtu yule anayelishika neno, maana atadumu hata milele. Maua unyauka, majani unyauka, lakini yeye ashikaye matendo maneno ya Mungu anadumu hata milele. Asubuhi ya leo, mpendwa wangu unayenisikiliza, umebarikiwa ndio, mambo yanakwenda vizuri ndio, lakini fahari yake ni kama ua la majani. Jifunze kuweka akiba katika ufalme wa Mungu usiotikisika. Neno la Mungu lenyewe hudumu hata milele, lenyewe haliwezi kupukutika. Neno la Mungu hudumu hata milele. Majani hunyauka, maua huanguka chini, lakini neno la uzima, neno la uzima hudumu hata milele, halitakaa libadilike. Alisema usizini, ukizini umezini, umetenda dhambi, mshahara wako ni jehanamu. Matendo yote ya mwili mshahara wake ni jehanamu. Bila kuangalia heshima ulionayo, umetenda dhambi. Neno la Mungu linadumu hata milele, lenyewe halina masaisho, halina correction. Ni neno la uzima, ni neno la kweli. Neno la Mungu hudumu hata milele. Mwili wote ni kama maua. Endelea kuona fahari ya mwili ulio nao, endelea kuona fahari ya pesa ulizo nazo, lakini ujue ya kwamba ni kama ua. Fahari yote ni kama ua, wakati usiojua unaanguka. Ndiposa Yesu akawaambia, jiwekeni hazina mbinguni, jiwekeni hazina mbinguni, mahali ambako hakuna nondo wala mchwa wala kutu wala wevi hawavunji na kuiba. Pendwa unanisikiliza, neno la Mungu linadumu hata milele. Anza kuwekeza kwenye ufalme, wekeza kwa watu tunaohubiri Injili, wekeza kwa watu wanaohubiri Injili, wekeza kwa watu, wekeza kwa kujali watu walio katika mateso, yatima, wajane, wagonjwa, watu ambao hawana uwezo wa kukurudishia. Wekeza hazina yako huko, wekeza kwenye kujenga nyumba ya Bwana, kwenye ujenzi wa makanisa, wekeza, wekeza, wekeza. Iko siku moja sadaka zako utaziona. Biblia inasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuweko. Mwili wote ni kama majani na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hunyauka na ua lake huanguka, lakini yeye adumuye, yeye achukue neno la Bwana hudumu hata milele. Na neno hilo ndilo hili neno unalolisikia. Neno hilo ni hili neno la uzima linalokuambia acha dhambi, acha uovu, maana bado kitambo kidogo Yesu anakuja. Utakuwa mgeni wa nani na usera nondo wako? Utakuwa mgeni wa nani na michepuko yako? Mgeni wa nani na rushwa yako? Mgeni wa nani? Umefungwa kituo cha watoto yatima, unatumia watoto yatima kupata pesa, unatumia uongo kupata pesa. Bwana anasema neno lake litadumu hata milele.
Pendwa msikilizaji wangu, asubuhi ya leo iwe asubuhi yako ya kugeuka na kumlingana Bwana na kutafuta uso wa Bwana Mungu wa mbingu na nchi, na akutetee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na tumshukuru Mungu. Twakushukuru Baba yetu wa mbingu na nchi, asante kwa ajili ya neno hili zuri, neno la uzima ambalo mtoto wako amelisikia. Naomba Bwana umfanye neno hili kudumu na kukaa katika moyo wake anapotoka kwenda kazini. Bwana wa majeshi, ubariki maisha yake kwa jina la Yesu, amen. Pendwa msikilizaji, ikiwa unataka kuwasiliana nami kwa jambo lolote, basi waweza kunipigia 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Acha Mungu wa mbinguni akubariki na Mungu akutendee mema, maana Mungu wetu ni moto ulao. Barikiwa.